Kwa Smart Generation niko na NIKK WA PILI ambaye of course ameenda wame introduce leo Stetereki na kumintroduce Nandy kama ambassador wa Stetereki. Nikki, inakuwaje?
Poa, mambo.
Shwari, mission yaje?
Misha fresh.
Kwanza hongera sana kwa sababu we have seen target za Smart Generation na ni kubwa sana kwa vijana. Swali langu la kwanza litakuwa kwenye maongezi hapo ulikuwa unatuambia kutakuwa kuna afya ya uzazi, sijui ni nini nini.
Tunafanya kazi katika maeneo manne. Tuna ujasiriamali na ubunifu. Lakini ubunifu tunaongelea sisi, samahani, Tanzania mara nyingi ukisikia ubunifu sio ubunifu wa kwenda kuonesha maonesho 77 au 88. Ubunifu tunaongelea sisi ni ubunifu kwamba unakuwa mbunifu, tunakutana na bidhaa yako Kariakoo inauzwa. Kwa hiyo ndio aina ya ubunifu ambao sisi Smart Generation tuna champion. Tunafanya pia ujasiriamali, sasa hivi tuna mentorship program ambao tumekuwa tukikutanisha vijana na wafanyabiashara ambao ni wakubwa. Tumekuwa na watu kama kina Kusaga, kina Dr. Derrick, tumekuwa na watu wa viwanda. Siwezi kukumbuka watu wengi kwa sababu tumehusisha watu wengi. Na ni program ambayo inaendelea, so tuna expect kuwa na graduation kama baada ya mwezi. Yeah.
Kwenye sekta ya afya mtaongelea masuala ya matumizi ya kondom, uzazi wa mpango na uzazi na nini na nini. Yes.
Afya ni pana. Kwa hiyo inategemea kwa muda huo tunafanya nini. Kwa muda huu tuko na Stetereki. Na Stetereki tunaongelea afya ya uzazi, family planning, HIV na matumizi ya condom kwa hapo. Tuna mradi mwingine unakuja, nafikiri tutawaambia naweza next week kama Mungu akijalia. Utakuwa na kitu kingine, lakini pia kwenye afya utakuwa na eneo lake lingine. Yep.
Smart Generation inamhusisha NIKK WA PILI, sio Weusi.
No, sio Weusi. Mimi partner wangu ni Caesar. Yeah, kwa hiyo hapa ndo ofisini kwetu. Hii ni tumetengeneza kama una setup ni kama ya coffee shop, waga tunafanya some training, lakini huku ndani ni working station. Na hapa tuko ni Mikocheni, opposite kabisa na Palm Village. Yep.
Kwa maana kwamba Weusi hawahusiki kabisa, sio kwenye ownership au copyrights, lakini hauwapi nafasi kabisa wao kutoa mawazo, kusaidia.
Mawazo nachoka kwa mtu yoyote. Weusi wanajua mimi ninachofanya. Sisi kama Weusi huwa tunasapotiana kitu ambacho kila mtu anafanya individually. Kwa hiyo nikiwa na kitu changu anaweza kukibeba, anaweza kunisupport, anaweza kunipa moral, anaweza kunipa na material support. Yes.
Kwa nini target yenu imekuwa kwenye generation ya vijana sana, hamjataka kwenda kwenye engo ya, kwa sababu watu watauliza kwa nini hawajaongelea watu ambao labda they are more advanced kwenye ubongo, maana vijana hao ambao ndio ubongo wao unaanza kukaa sawa.
Kwa sababu sisi ni vijana, lakini sababu kubwa ni kwamba kwenye jamii mtoto na vijana ndio watu ambao wana potential ambazo zinaweza kuwa transform kwa kitu kingine. Mtu labda ambaye ni mtu mzima sana kumfanyia transformation ni sio kitu kirahisi, lakini mtoto na kijana wanaweza ukasema okay, miaka 10 nataka watu wafikiri hivi, watizame hivi, wafanye hivi, inawezekana. Kwa hiyo ndio maana sisi tumekaa hapo.
Wazo la Smart Generation lilianzia wapi?
Mimi na Caesar tumeanza kitambo, nafikiri tuna miaka 4 hivi. Tulikuwa tumekutana na watu ambao kila mtu tuna kitu kinamkereketa. Tunaamini kwamba vijana wengi wanajifunza kupitia opinion, sio kupitia truth. Yaani mimi ukikaa mtaani mkiwa mnazungumza kitu, hiyo opinion watu wanachukulia kama ndio kweli. Wakisikia opinion kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye nini, wanachukulia kama ni kweli. Kwa hiyo tunataka tutengeneze kizazi cha watu ambao wanaweza kujua misingi ya kujifunza mambo katika taarifa sahihi. Kwa watu ambao wanaweza kutafuta ukweli. Kwa hiyo hata kama unataka kuwa artist, wewe artist wa kweli. Kama unataka kuwa mwandishi, ukawa mwandishi wa kweli. If you want to be a scholar, unakuwa a true scholar. Kama unataka kuwa mfanyabiashara, unakuwa mfanyabiashara. Kwa ndio maana sisi hata katika mentorship program yetu tumeleta wafanyabiashara ambao wamefanya miaka na miaka na wamefanikiwa. Hatuleti mtu ambaye anatazamia au ana opinion za biashara. Yes.
Kama ulivyosema kwamba mmeanzia muda kidogo, achievements ambazo tayari mmeziachieve ni zipi?
Achievement ya kwanza kubwa ni kuanza kuwa na ofisi yetu kama unavyoiona. Achievement ya pili ni kuwa na mradi huu ambao leo tumeulaunch. Achievement ya tatu ni kupata partner. Tuna karibuni, simu yangu imeweka mbali ningeweza kuonyesha video. Tuna karibuni vitabu 50,000 vimeshafika. Kwa hiyo tumeweza kupata partner Tanzania, Rwanda, South Africa, London, New York. Kwa hiyo hizo ni achievement kubwa sana. Yes.
Watu watasema Nikki kuna faida fulani hivi ya mtonyo labda anaingiza kwa sababu atakana sponsors na nini, tu watoe hofu kabisa.
Ukifanya kazi kuna Mtu wote unafanya naye kazi lazima kuna zile running expenses za office. Yes. Kwa hiyo hizo zinapatikana. Yeah.
Swali la mwisho la kumalizia, kitu gani ambacho unatamani watu wengi sana wajue juu ya Smart Generation ambacho unahisi huwa kinatumia muda kidogo wao kuelewa?
Watu wengi wanafikiri labda ni kwa ajili ya watu ambao ni smart sana au ni kwa ajili ambacho ni wasomi. No, hili ni jukwaa kwa vijana wa aina yote. Na sisi Smart Generation, maana yetu ya kuelimika haiwi define na pembe nne zinazoitwa darasa. Tunaamini maarifa yanaweza kuwepo sehemu yoyote na mtu anaweza kujifunza. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya, to share hayo maarifa, to share experience. Msomi mmoja, profesa mmoja hana maarifa makubwa kuwazidi watu 500 ambao wameishia darasa la 7 wako mtaani, wana maarifa makubwa kumzidi profesa. Sasa profesa anaweza kaa tu anajua uchumi peke yake, lakini wale watu 500 kila mtu anajua kitu kimoja ambavyo ukivicombine ni vipana sana. Kwa hiyo sisi ndivyo ndo tunavyotizama knowledge katika upande huo. Tuchukue knowledge ya darasani, tuchukue knowledge ya kwenye practical experience za life, alafu tuitengeneze, tuirasimishe, tuitoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunoane sasa. Mimi nipate, wewe ni mtu wa media, unaweza ukanipa mimi experience kwa sababu wewe unafanya interview kila siku na nini, kuna vitu unaweza kujifunza vingi. So mimi nina cha kujifunza kwako na wewe una cha kujifunza kwangu. Kwa hiyo tunanoa visu vyetu, inakuwa rahisi kula nyama.
2020 step yoyote ya kufikia ndoto zetu za kuwa rais?
Kwa sasa hivi tumwache kwanza BONTA ametangaza atagombea ubunge, nafikiri jimbo la Kahama. Shishi, mimi kama kutakuwa na lolote nitawafahamisha kama ambavyo leo tumewaita na tumewafahamisha. Yes.
Asante sana kwa muda wako my brother.
Thanks so much.